Nachoweza kusema mimi kwamba timu iliyotengenezwa pale ni timu bora, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hao wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu. Na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo haya hatuwezi kufikia sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Oktoba 19 mtakutana na watani zenu Young Africans, na msimu uliopita tuseme kama mechi tatu hamjaweza kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans. Shida inakuwa ni nini Shomari? Lakini pia mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu kuhakikisha kwamba msimu huu mmeonekana mna kikosi bora, kuhakikisha mnawafurahisha mashabiki wenu, lakini pia kupata alama tatu muhimu?
Naweza kusema kwamba tunaelekea katika mchezo ambao ni hisia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni watu wengi wanafuatilia mchezo huo. Naweza kusema kwamba sisi kama Simba na sisi kama wachezaji tuko katika siku za maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Nadhani mechi ya Ngao ya Jamii imetufunza kitu kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo sisi kile tulichojifunza katika mchezo wa Ngao ya Jamii tunaenda kukifanyia kazi, na nadhani walimu wana vitu vingi vya kuweza kutupa, vya kuweza kuvifanya ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Shomari bwana, kuna kipindi ulikabidhiwa jezi yenye namba 100 nyuma. Zilikuwa ni idadi ya michezo ambayo ulifikia siku ile. Mimi nataka uniambie mpaka sasa hivi una michezo mingapi ndani ya Simba?
Naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi ukilinganisha, kwa sababu nyuma ilikuwa rekodi zilikuwa kidogo Tanzania zilikuwa ni shida. Lakini baada ya kurudi mara ya pili Simba ndo nimeanza kuhesabiwa zikafika 100.
Ndio.
Lakini ukirudi nyuma kabisa nilivyoingia ile awamu ya kwanza ukihesabu Simba zinaweza zikafika 200 na mpaka 300 sasa hivi.
Ile awamu ya kwanza ulivyoingia mdogo. Unadhani ni rahisi kucheza katika klabu kubwa kama ya Simba kwenye idadi ya michezo hiyo takriban 200?
Naweza kusema kwamba si kitu rahisi kwa sababu timu kama Simba ina pressure kubwa, ina uhitaji mkubwa, watu mashabiki, wanachama wanakuhitaji muda wote uwe katika 100% tiki. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ku maintain kitu kama hicho ni ngumu sana, lakini na ili uweze kuwa mchezaji mkubwa unahitaji kitu kama hicho, kuhandle pressure, kucheza katika timu kubwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwangu mimi naweza kusema kwamba najipongeza mimi mwenyewe kwa kuweza ku maintain kitu kama hicho, kwa sababu usisubiri kupongezwa, inabidi ujipongeze mwenyewe.
Kwa hiyo kazi kubwa.
Ujipongeze mwenyewe, na kwa sababu mimi mwenyewe naona kwamba kuna kitu nimekifanya katika timu ya Simba, lakini bado kuna vitu wana Simba wanatudai.
Umekifanya.
Kwa hiyo tunabidi tu tuendelee kujituma ili kuweza kufanikisha.
Shomi, wakati Maburu anakufuata baada ya sasa ya kukuambia, maana watu wengi hatukufahamu nini alikwambia. Baada ya kutoka pale, kitu gani kilikujia kwenye akili yako?
Alichosema ni kitu simple kwa kuweza kunipongeza, lakini ni kitu ambacho Hakijawahi kunitokea hivi karibuni kwa sababu mchezo ulikuwa uko katikati. Tumeshazoea kwamba kupongezana ni mwisho wa mchezo, lakini ni kitu kikubwa na mchezaji alofanya ni mchezaji mwenye experience kubwa, amecheza nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi nilipokea kama respect ambayo nimeweza kukutana nayo, na naweza kusema hata mimi mwenyewe namrespect kwa kuwa ameweza kufanya kitu kile. Hata mimi imenifunza kwamba kuna siku naweza kufanya kitu kile kwa mchezaji mwingine.
Kapombe, wakati unaingia Simba Sports Club upo kijana mdogo. Msimu ule wa kwanza baada ya kufanya sana kazi ukawa mchezaji bora, mwanamichezo bora Tanzania, ni wanamichezo wote ndio ulikuwa mwanamichezo bora. Baada ya kuchukua ile tuzo ulilia sana. Mimi nataka nifahamu kwa nini ulilia sana baada ya kuchukua ile tuzo.
Yani naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwangu mimi kilinipa furaha sana kutokana na hatua ambazo au sehemu ambazo mimi nilikuwa nimetoka, na ilikuwa ni muda mchache kwamba yani ni muda mchache sana nimeingia kwenye game afu mimi kuweza kupata mafanikio kama yale, kwa sababu ukiangalia mwaka ule kulikuwa na wachezaji wengi wazuri, wana michezo wengi wazuri waliweza kufanya vizuri, lakini mimi niliweza kubahatika kuwa mmoja wa mshindi katika kipindi kile. Kwa hiyo kwangu mimi iliniletea furaha, lakini yani ile furaha ilibidi ikaniletea machozi kwa sababu sikuamini kama naweza kupata tuzo kama hii.
Mimi nataka uniambie, maanake kuna msemo wa Kiswahili unasema ukiona vinaelea ujue vinaundwa. Kwa maana unapoona mafanikio ya mtu ujue kayatengeneza, kafanya jitihada kubwa. Wakati upo Molo Kids pale ulikuwa saa 8, saa 7, wakati mwingine unatoroka shuleni kwenu ulipokuwa unasoma Lupanga, lakini mazoezi ya jumla ya watu wote labda ni saa 9:30. Mimi nataka uniambie ni kwa nini wewe labda muda mwingine unaiba muda wa ziada, labda unaondoka shule, unaenda mazoezini, una train mwenyewe binafsi labda lisaa moja, nusu saa. Ukija timu tena mwalimu anakupa majukumu, Shomari waongoze wenzako, na ukawa unaweza kuwaongoza tena vile vile kwa kufanya mazoezi ya mwalimu. Unaamini hicho ndio kitu ambacho kilikufanya wewe kufika katika hizi level?
Naweza kusema kwamba kila kitu kinakuja baada ya malengo. Yaani uweze kufanya kitu bila kuwa na malengo. Hata wewe binafsi unaweza kusema bwana, mimi nataka kuwa mwandishi wa habari, lakini malengo yako ni nini? Nataka kuwa mwandishi wa habari mkubwa, nika mwandishi wa habari labda BBC wapi wapi wapi. Kwa hiyo mimi kitu nilichokuwa nakifanya kilikuwa nakifanya kwa sababu nilikuwa na malengo ya kufika sehemu fulani. Lakini naweza kusema kwamba pia yale malengo nilikuwa nayafanya nilikuwa siwezi kuyafanya tu kwa kuweza kulala ndani na kusema, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amekwambia jisaidie naye anakusaidia. Kwa hiyo mimi nikaona njia sahihi ni ya kuweza kujituma zaidi ili kuweza kufikia malengo, na vitu ambavyo nilivyokuwa navipata kutoka kwa walimu wangu, maneno ambayo yalikuwa yananijenga ndani yake kulikuwa ni lazima wewe mwenyewe uweze kufanya nini, kufanya kitu cha ziada. Sasa nikaonelea ni muda sahihi wa kuweza kufanya